Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninashukuru waimbaji kwa ajili ya wimbo mzuri. Jina la Yesu lina nguvu sana, na napenda niwakumbushe hakuna jina jingine lililopatianwa chini ya jua ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo kama si jina la Yesu. Haleluya. So unapoingia kwenye matatizo, unapokuwa na changamoto za hapa na pale, jifunze kabisa kadri ya uwezo wako wote kumfahamu huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Wiki iliyopita sikuwa pamoja nanyi, tulibahatika kuwa na mkuu wa kanisa katika jimbo letu la West Kenya Union Conference pale Kehancha, Mchungaji Samuel Misiani Otieno, na tulikuwa na semina ya siku nzima ya vijana, na nashukuru sana kwa yale ambayo yalitukia. Ndio maana sikuwa pamoja nanyi katika sabato iliyopita, lakini leo kwa sababu Mungu ametujalia nafasi hii, napenda tunie mamoja, tujifunze, tumfahamu Mungu kwa muda huo ulio mbele yetu. Hebu tuombe ili tuanze basi. Jehova na Mungu unayetupenda, asante sana kwa sababu ya sabato ya siku ya leo. Umetujalia kuwa mbele zako kwa ajili ya kujifunza mausia yako. Tunapoanza hadi mwisho, utuongoze kwa jina la Yesu.
Amen.
Wimbo tulioimba, wimbo namba 155, ndio wimbo wa makambi yetu mwaka huu. Huo wimbo unasema njiani uniongoza. Kwa hivyo tunaenda kumwangalia Kristo kama kiongozi wa maisha yetu, na tutaongoza vile Kristo alivyoongoza. Lakini mumesikia katika wimbo kusema nikiugua yeye ananipoza, yeye ananiponya, yeah? Nikiwa njaa yeye unishibisha. Waimbaji vile vile wakasema jina la Yesu lina nguvu. Huyu Yesu ni nani? Ndiye tutakayemsoma kama mada kubwa ya makambi yetu mwaka huu. Na kwa namna hiyo nipenda kusema hivi, mada ya siku ya leo inazungumzia kwa nini Kristo alikuja. Why did Christ come back? Kwa nini alikuja mara ya kwanza ili akae pamoja nasi, tukifahamu fika kwamba mbingu na nchi zilipokuwa zinaumbwa, kitabu cha Mwanzo 1:26 maandiko yanasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Haleluya. Huu mfano wetu ni wetu na nani? Nani na nani hapa? Ni uungu ulioungamanika pamoja, uliojiunga pamoja, ukamfanya mwanadamu katika ukamilifu wake. Sasa katika awali ya kila kitu, Kristo alikuwa mbinguni na Kristo alikuwa Mungu. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna kilichofanyika bila yeye. Kwa hivyo Kristo alikuwa Mungu. Kwa nini Mungu ashuke aje akae na wanadamu ambao wana makosa mengi sana, ambao wana madhira mengi sana? Tumejifunza katika Yohana 3 fungu letu la kukariri mstari wa 16. Ni fungu ambalo tumezaliwa kwalo tukilifahamu. Linasema, kwa maana jinsi hii, tuendelee, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo upendo ulioje uliomsababisha Kristo akatoka mbinguni ni upendo. Na huu upendo lazima tujifunze unakaa namna gani. Sifa kama tatu nne hivi za upendo. Jambo la kwanza, upendo unajinyima. Upendo ni wa kujinyima. Mtu akikwambia anakupenda, ina maana anajinyima kwa mambo mengi ili akufurahishe, sivyo? Ya, naamini wazazi wengi mlioko hapa mnapenda watoto wenu na mnajinyima mambo mengi. Wapo wazazi hapa hata kununua nguo mpya ni kazi ngumu sana kwa sababu ya upendo alio nao kwa mtoto wake. Kwa hivyo inabidiisha yeye kwa sababu ya upendo ajinyime raha ya maisha haya ili mtoto wake apate. Haleluya! Kristo alijinyima Kwa sababu alikuwa na upendo. Ndio maana katika kitabu hicho tumesoma, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akajinyima Kristo wake huko mbinguni, akaja akakaa pamoja nasi. Sifa moja ya upendo ni kujinyima. Ukiambia mtu unampenda, lazima kuna vitu utajinyima ndipo avipate, sivyo? Mimi nina mke wangu hapa, ninapomwambia nampenda, naamini najinyima muda wangu, najinyima fedha zangu, na unajua kulinda familia hadi iitwe familia sio mchezo. Najinyima raha. Hata ningependa nikae na wazee wenzangu sehemu tukipiga hadithi, lakini ninaachana na hao wazee, ninaachana. Nilipenda sana kuona mpira. Mimi nilipenda sana kuona mpira, eh? Timu kubwa kubwa Manchester, Arsenal, nini. Siku hizi siendi kwa sababu nina upendo kwa familia yangu. Ningependa nitumie muda wangu nikae pamoja na familia yangu, nijinyime, kwa sababu upendo ni kujinyima. Haleluya. Kwa hivyo kama unapenda mtu ama kitu, lazima ujinyime. Kristo alipenda ulimwengu huu akajinyima raha ya mbinguni. Hiyo hata mnahitaji kuambiwa mseme amina. Alijinyima akaja akakaa pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Sifa nyingine ya upendo, upendo unatoa. Love is self-giving. Unajitoa nafsi. Yaani Kristo alijitoa. Wakati ambapo tulihitaji mtu wa kututoa katika lindi la dhambi, wakati ambapo tulihitaji mtu ambaye angeweza kutuauni katika hali hii mbaya ya dhambi, Kristo alijitoa. Ukipenda, ukisema una upendo, upendo hakika ni wa kujitoa. Sikia mtu wa kwenu ameshikwa akawekwa gerezani, kama unampenda lazima ujitoe nyumbani, si ni ukweli? Uende hadi huko. Sio kila mmoja hapa anaweza akaingia polisi akaongea na askari, si kawaida, hatujazoea kuingia gerezani, si kawaida. Lakini kama unampenda mtu, hutataka kujua kinachomkabili, utaenda pale na utahakikisha kwamba umeonana ama na wale waliomzuia ama na, yani niliona vijana hata jana kwenye runinga wanapenda nchi yao sana, hawapendi watolewe ushuru mkubwa. Vijana wasichana walijitolea mbele ya askari na bunduki, mbele ya askari na maji yanayochoma sana mwili, mbele ya askari na vitoa machozi, lakini wako pale wanasimama kidete, wanasema liwe liwalo, tunaipenda nchi yetu, lazima tujitolee. Kwa hivyo unapokuwa una upendo, upendo ni gharama. Kristo alishuka kwa sababu ya hiyo gharama. Haleluya. Hiyo gharama ndio ilimleta, kwa sababu alipenda wanadamu, alipenda kila kitu kilichokuwa hapa, hasa sisi tulioumbwa, na kwa namna hiyo akatupenda. Upendo unajitoa kabisa, yani love is self-emptying, unajitoa kabisa. Kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 15, ikiwa mnaweza mkasoma pamoja nami. Yaani tuwe na nia ile ile. Wafilipi 2 mstari wake wa 5, sio 15. Wafilipi 2 mstari wa 5. Tuwe na nia ile ile iliyokuwa katika Kristo, ambaye yeye mwanzo alionekana kwamba yuna namna ya Mungu. Haleluya! Yuna namna ya Mungu, lakini ambaye ilikuwemo pia ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona, sikia, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Sikia, hakuona kama kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Unajua ukipata mdosi amekubali kushuka kabisa, anakaa kama maskini wa kawaida, si jambo la kawaida. Wanadamu wanapobarikiwa kupata na viela kidogo, kuna vile kiburi kinaingia. Ukitaka ujue saa hii watu hawana pesa, angalia vile wamekaa. Lakini subiri tu kidogo wavune. Vimaindi viuzwe uzwe, maugeni yaanze kupangwa pangwa hapa, halo, utasikia hata wanavyocheka na kukenua meno barabarani. Kweli si kweli? Ya, kwa sababu wanakaa kitu. Yaani tabia asili ya mwanadamu anapokuwa hana kitu, utamuona hana.
Lakini akiwa nacho unyenyekevu utamkosa. Tuko pamoja? Lakini Kristo pamoja na ni mwenye mamlaka, mwenye usultani na enzi zote duniani, Kristo alijizusha, akajifanya kana kwamba hana chochote, akakaa pamoja nasi. Nampenda huyu Yesu. Haleluya. Ya, yeye si kama sisi. Manake wanadamu wana maneno mengi, kitabu cha Yohana 2:25. Yeye hakujishikanisha na wanadamu kwa sababu alielewa fika kwamba wanadamu wana maneno mengi ikiwemo kiburi. Wanadamu wana kiburi, lakini kwa sababu Kristo ana upendo na ana tabia ya upendo ndani yake, ule upendo ni wa kujitoa. Alijikausha kana kwamba yeye hayupo ili sisi tuwepo. Haleluya. Why did Christ come? Alikuja kwa sababu alitupenda, na upendo huu aliudhihirisha kwamba yeye aliyekuwa sawa na Mungu akajizusha hadi akawa mwanadamu. Haleluya. Ni nani anaweza akakubaliana kufanya mambo kama hayo? Love is unconditional. Upendo hauna masharti. Huyu Mungu aliyependa ulimwengu hata akamtoa Kristo, aliupenda ulimwengu unconditionally. Hello? Ukiangalia kila mmoja wetu, hakuna hata kama vile tumeoga hivi tukang'ara leo. Hakuna hata kama vile tumejiosha kabisa hivi tukajiandaa, tumebeba Biblia na vitabu vya nyimbo na kalamu za kuandika na tumejipanga na tuko salama katika neno la Mungu. Hakuna ambaye hajakosa kufanya dhambi. Yuko wapi hapa ambaye hajawahi danganya tumupatie zawadi? Yuko wapi hapa ambaye hajawahi fanya kosa lolote ili kwamba leo ainuliwe? Hayupo hata mmoja. Kitabu cha Warumi 6 mstari wake wa 6 hadi 8, mpaka hata kile kingine cha 23 na hata Warumi 3:23, kuna baadhi hapo vifungu vinavyosema wote wamekosa na wamepungukiwa utukufu wa nani? Ni ngapi hiyo? 6:23. Ya 6:23 kwamba wanadamu wote, Warumi 6:23, wanadamu wote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa nani? Kwa hivyo unapokuwa hata unamsonda mwenzako kidole, uwezekano huko hata wewe ni mfanya dhambi mkubwa kabisa, lakini Yesu katika kuona kwake aliangalia vyema akagundua wanadamu wote ni watenda dhambi, akawapenda upeo, kwa sababu upendo alio nao hauangalii makosa. Haleluya! Akatupenda hata wakati hatukustahili, akajizusha. Kristo akaja ili awe pamoja nasi. Na wapa kiamsha hamu cha makambi. Tuko pamoja? Yaani nataka muanze kutafakari makambi kwa namna hiyo, kwamba tunaenda kumwangalia huyu aliyekubali kujizusha, akaja akakaa pamoja nasi hata wakati hatukuwa tayari kumpokea. Yeye alikuja kwa sababu anatupenda. Haleluya. Ni mzazi gani kati yetu hapa aliye na watoto na ukaambiwa mtoto wako mwizi na aliiba na ameshikwa polisi na ukakataa kwenda kumwona kwa sababu ni mwizi? Yupo? Huo ndio unaitwa unconditional love. Ni nani ambaye anaweza akasema yule ambaye anampenda kwa moyo wa dhati chochote kimemtendekea? Nakumbuka wakati fulani, hii ni by the way, hii ni by the way, na I know my wife cannot take offense in this. Naomba nitoe mfano. Wakati tulikuwa tunapata mtoto wetu huyu Winnie, huyu noisemaker anapenda kupiga kelele, eh? Wakati huo usiku majambazi walikuwa wanapiga marisasi katika mji wa Isebania. Mke wangu anataka ajifungue, marisasi yako hapo nje. Halo? Eh? Sio mawili, ni yale yanapigwa mlindimo. Trrr, trrr. Mvua imenyesha, kumetereza, barabara ni mbovu kutoka Bukumburi kwenda Nyayo. Halo? Sasa nikichelewa kidogo nitakaro chembe bara igora ya kindache nkore. Halo? Hii sitanichanganya kabisa. Mimi nilisema kwa sababu ya upendo, tuende mbele tukutane na marisasi mali yataku. Yaani ukipenda mtu, ukipenda kitu, penda hali yoyote, huwezi ukaangalia mabaya yanayokuja. Utajisukuma tu mbele. Na leo ukiniona hapa ni testimony kwamba Mungu alitulinda. Haleluya. Tulipita hata maaskari wako njiani wanatafuta watu na tunapita tu hata watusimamishi.
It happens so. Yaani unajitolea upendo. Sijui kama unanielewa eh? Kristo alijitolea unconditionally, alijitoa bila kuangalia ni nani vilest offender. Oh, hiyo ni Kizungu. Kwa Kiswahili wanasema the vilest offender who truly believes. Huyu ni wimbo gani? Mungu atukuzwe kwa mambo. Ile stanza ya tatu. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa
Yesu alikuja
na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi. Kwa Yesu mwana ukamtukuze kwa mambo yote. Lakini kwa Kiingereza nasema hata yule mtenda dhambi mbaya kabisa, the vilest offender who truly believes, that moment, muda huo tu, a pardon he receives, anapokea uponyaji. Haleluya! Yaani mbele za Mungu, kwa sababu ya upendo wake usioweza kupimika, ni kwamba ukijitolea kumtafuta, hata kama umefanya dhambi ya namna gani, na kila mmoja na dhambi ambayo amefanya, ulimwengu ukiujua utakufa, hata utajinyonga. Tobo heni. Kuna ile dhambi ambayo umefanya ambayo ulimwengu tu ukikutambua tu, hapo haina toka hata kukihurwa, hutarudi hapa. Lakini Kristo anajua, na kwa sababu anakupenda, angependa sana umuelewe kwa nini alikuja. Anakupenda kwa moyo wa dhati. Haleluya. So that aweze kukuponya. Kwa hivyo alipokuja kwa sababu ya upendo huo, alikuja ili kuweka sawa kile ambacho Adamu wa kwanza aliharibu. Kristo anapokuja mbele zetu hapa katika uso wa nchi, anakuja kama Adamu wa pili. Kusoma kitabu cha Warumi utagundua habari za Warumi 5 mstari wa 12 kwamba dhambi ililetwa na mtu mmoja na kupitia kwa mtu mmoja dhambi ikashindwa. Haleluya! Kristo akaamua kushinda dhambi na kwa njia hiyo alikuja. Why did he come? So that he can win over sin. Alikuja ili ashinde dhambi. Haleluya. Mang'ana wanagosegara so. Munara bara bakurwa ihumu ichindege. Nabono ragategero gambega esio mubiri oyo atotebire ng'ana yenomu tobo hene. Lakini mbeta tegera igichirete kelo kera gamba iga Kristo alikuja ili atutoe katika lindi la dhambi. Sasa sikiliza ndugu wapendwa, kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8. Imebaki vitabu viwili vitatu hivi niache. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, mtu anisomee. Mtu anisomee Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, maana ni vigumu kujisomea ninapoongea. Umechoka kusoma? Okay, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8 inasemaje?
Mstari wa 8 inasema, upepo huvuna upendako.
Hiyo ni Yohana wa kwanza, hiyo ni Yohana Injili. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana gokoriraga huyo ni Wilisa yamba buli mbalenga bakoriraga. Mbona sasa tena muongei, mmenyamaza? Wale mnaoona kutoka kimataifa, hicho ni Kikuria. Nasema huwa nakuaga huko kwenye mtandao, kuna wengine wanapenda kunitazama pale. Nasema mbalenga bakoriraga. Kuna ambaye hajafanya. Kwa hivyo sisi ni wanani kwa kawaida? Acha niseme, yeyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hivyo yeyote anayefanya dhambi ni wa nani? Haya, ni wa Shetani. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Lakini sasa tuulize swali, kwa nini basi Kristo alikuja? Mstari huu unaendelea kusema hivi, kwa kusudi hili. Kusudi gani? Hili gani? Pano barai bagegitwe. Yeah? Kwa kusudi hili, kusudi gani? Hilo la kufanya dhambi.
Hilo la kila mtu ambaye anafanya dhambi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asifunje kazi za Ibilisi. Haleluya! Kwa hivyo Kristo alikuja ili tusitende dhambi. Kanotigago sawa. Hivi mna habari kuna watu hawafanyi dhambi? Wapo watu hawafanyi dhambi, my friends. Anko niliona na kitabu fulani hapo kinaitwa walio wateule, wateule. Inaitwa jana? Walioitwa wateule wapo. Kila kizazi, kila generation, hata hii ya Gen Z, kuna watu ambao hawafanyi dhambi, watakatifu. Maandiko yanasema iweni mtakatifu kama Baba yenu alivyo. Simple like that. Kwa hivyo wakati unasema umanye meberege notona yo nemenyanku ngosaliagere uwetagendere kubiniriri sambi. Si hobare bano babu itule bara kulioba. Haleluya. Yaani wakati unasema tuna miili inayonyong'onyea, tuna miili inayoumia, tuna dhambi, unajua tulizaliwa ndani ya dhambi. Hiyo Mungu anajua. Lakini ndio maana Kristo alikuja ili tushinde hiyo dhambi kwa jina la Yesu. Hiyo mmesikia? Kitabu, kwa nini Kristo alikuja? Alikuja ili aangamize kazi za Ibilisi ambazo ni dhambi. Kwa nini Kristo alikuja? Waibrania 2 mstari wake wa 14. Waibrania 2 mstari wake wa 14. Nataka kusoma haraka haraka kwa sababu ya muda. Kwa nini Kristo alikuja? Waibrania 2 mstari wake wa 14. Mlisahau Biblia nyumbani?
Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki
Inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo
yeye naye huyo Kristo vivyo hivyo,
alishiriki nayo hayo,
na yeye alishiriki ikiwemo kifo, si ndio? Ehe.
ili kwa njia ya mauti
Kupitia kwa kifo cha Kristo
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
aharibu yule mwenye uwezo wa kuua ambaye ni
yaani Ibilisi.
yaani Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Kristo alikuja? Kristo alikuja ili aharibu yeye aliye na nguvu za mauti ambaye ni Ibilisi. Hello? Kuna wimbo fulani kwa Kikisii unaimbwa hivi. Monto kyoyo otakwenzeye airane liroba. Msishangae na hiyo Kifaransa. Yaani ni mtu gani dunia ambaye hata kufa arudi kwenye ardhi? Niambie mmoja tumpe zawadi. Yuko? Wote tutakufa kwa wakati fulani, si ndio? Lakini kwa sababu ya hii kifo Kristo alikuja. Haleluya! Ili aharibu kazi za Ibilisi za kuua watu, na hivyo Kristo akafa na akafufuka, akawa mzaliwa wa kwanza katika wanadamu. Haleluya! Kwa hivyo kutoka katika mauti Kristo akafufuka ili wale tunaokufa tuwe na tumaini kwamba tutafufuka siku moja. Haleluya. Yeah, so that's why I come to church. Ndio maana mimi nakuja kanisani, eh? Naamini katika Kristo aliyekufa na akafufuka, na hata mimi nikifa ipo siku nitafufuliwa. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza 4:13 maandiko yanasema, nawaambieni ndugu zangu, ili msiwe na wasiwasi kwa maneno haya, kwamba wote waliokufa, kwamba hatutakufa wote, lakini wakati wa ujio wa Kristo kufumba na kufumbuliwa, wale walio hai watabadilishwa miili, lakini hakuna atakayetangulia waliokufa kwa kwanza, bali wote kwa sauti ya mwaliko wa parapanda waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na watakutana na wale walioko hai, alafu watamulaki mawinguni. Meaning ufufuo upo. Haleluya. Kwa nini Kristo alikuja? Alikuja ili aangamize mauti. Aturukuro ruhika rutukuria hanokera nkara. Hey, kurusuko rore runoturia gusikuru. Kuna siku tutaenda kuzika kifo chenye, alafu watu watabaki huru. Lakini watakaobaki huru ni Wale walio na imani katika Kristo ye?
Yes.
Yes. Oh, that's why Christ came. Kwa nini Kristo alikuja? Kwa nini? Why did he come? Nisomee kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 10. 19 mstari wa 10. 19 mstari wa 10 naelekea kumaliza.
Inasema, kwa moyo wangu wote
Inasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta,
nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Haleluya! Kristo alikuja kutuagiza tufanye yaliyo adili, yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kwa moyo wetu wote lazima tutafute sauti ya Kristo, lazima tutafute maagizo ya Kristo, lazima tutafute sheria za Kristo. Alikuja ili atupe sheria. Haleluya! Na awe mfano katika hiyo sheria. Kuna sheria hata za wasomi hii dunia, kina Marwa hapa. Marwa amesoma physics, najua anaelewa kwamba nikinyanyua hii Biblia hivi, halo, niachilie, itaendelea kwenda mbinguni ama itaanguka chini? Kwa nini unafikiria itaanguka? Ama nani ako hapa tumupe leo zawadi? Naweza nikampa hii suti yangu, ndio nina uwezo wa kununua. Halo? Eh? Nani yuko hapa ambaye akiruka atabaki hapa, asirudi chini? Yupo? Ni nani ataleta hata kijiti turushe tu kikae hapo angani na kisalie hapo mpaka turudi sabato ijayo? Yupo? Kwa hivyo kuna sheria ambazo zinaitwa the laws and the principles of gravity. Yaani chochote duniani kwa sababu ya dhambi, Josephat, kinajaribu kufutwa kwenda chini ya ardhi. Tuko pamoja? Hata mimi mkiniangalia vizuri, sio vile nilikuwa miaka 20 iliyopita. Sio vile nilikuwa miaka 40 iliyopita. Miaka 40 iliyopita na kadhalika nilikuwa na nyonya. Hata sikuwa nafahamu ni nini kinaendelea, lakini kadri nimekuwa mrefu tena nitafika sehemu nianze kupinda, si ndio? Nguvu zinaendelea kuisha nikienda kwa sababu ya the law of gravity, sheria ya mvuto wa vitu kuja ardhini, chochote. Hata nikikwambia ubebe hii meza uiwekelee hapo, si utaishikilia mpaka jioni na utachoka? Utachoka? Kwa nini utachoka? Kwa sababu nguvu za mvuto zinafanya kazi ndani ya hata nikileta mtu akushikilie hivi bado utachoka. Na kwa namna hiyo chochote kilichoko duniani kinajaribu kuvuta kwenda chini. Lakini swali, kwa sababu vitu vinavutwa kwenda chini, kwa nini ndege, hello, kwa nini ndege zinapaa na zianguki? Kwa nini ndege zinapaa na zianguki? Hiyo nayo mnajibu? Si mnaweza mkawa na jibu? Jibu ni gani? Niambie sasa, wacha tukae walimu na wanafunzi. Kwa nini basi vitu vyote vikirushwa vinarudi chini, lakini ndege yeye anapaa? Ndege sio ndege nyuni, ndege ya Ulaya hii ndege inabeba watu 400,000. Ndege 400 ndani hiki kijiji nitaweza nikabeba nusu niweke ndani ya ndege na nikae angani fiti 50,000 juu ya anga kwa muda wa masaa 18 na inaendelea tu kuwa pale. Ni nini ina happen? Ni nini inasababisha mpaka inafika hivyo? Eh? Kuna sheria pia inaitwa the principle of aerodynamics. Hebu sema hiyo.
Principles of aerodynamics.
Sasa hii Kiingereza mimi kililipiwa school fees, mnataka kiende bure tu hivyo. The principle of aerodynamics. Si hata muongee tu, hata kama hukusikia, tafuna mdomo. The principle of aerodynamics. Yaani ina maana gani? Ile ndege imeundwa kama ndege ya kawaida. Mnajua ndege hii ya kuruka eh? Kichwa kinakaa kama kinyunyi kikubwa. Na imeundwa kiasi kwamba hakuna vile itapaa ghafla, inawekwa inakimbia kwanza, inakimbia kabisa mpaka inashika kitu kinaitwa momentum. Sawa? Inaenda kilomita kama 5, kitu wazungu wanaita runway. Lakini wakati inaenda hivyo upepo wote unasukumwa katika hiyo hali. Ili upepo unarudi nyuma na ndege inapaa. Na ikipaa Upepo mwingine unakaa chini ya mabawa na mwingine juu ya mabawa na unaipaisha. Tuko pamoja? Na nchi imewekwa mafuta ya kutoa. Si kuna ile nchi inaitwa propeller, sawa? Ile ya kuleta upepo mwingi, nayo inaipaisha kwenda juu, lakini ile injini ikizimika, zile nguvu zote zinarudi za gravity. Tuko pamoja? Na watu wataanguka kutoka hapo juu kama nini? Wataanguka kama gunia la singa. Lakini kwa sababu muda wote mafuta yako ndani, propeller ina propel. Propeller ni ile kitu kinapita hivi, sawa? Inaendelea kupiga hivi na mapawa yako katika hiyo speed ya kilomita 600 kwa saa. Kilomita 600 kwa hiyo ni speed yenye usipojipanga hutafika kupiga picha. Tuko pamoja? Yaani inaenda sana, inaendelea kukalia pale juu. Kwa hivyo ni nini imesababisha nikatoa huu mfano wa aerodynamics? Ni kwamba Wakristo ambao wanafahamu Kristo aliyekuja ili aangamize kazi za shetani wanaweza tu wakakalia juu wakaendelea kupaa mawingu wakati wanapomtazama kama propeller mwenyewe wa imani yetu. Haleluya. Maandiko yanasema yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. By the way, wacha niwaambie, na hii ni for free. Unajua mambo mengine watu wanalipia pesa, si ndio? Inawaambia free na inaisha hapa hapa free. Wacha nikuambie, watu ambao waangalii Kristo, watu ambao hawajihusishi na masuala haya ya kiroho, hata kama wataendelea sana hii dunia, wawe na pesa nyingi, wawe na vyeo, wawe na hali nzuri ya maisha, wanenepe miili kabisa, waishi vizuri, wajenge manyumba makubwa, lakini bila Yesu wewe ni bure. Chapter 1 verse 1. Yaani siku utaanguka uanguki, unaporomoka. Halo, kuna tofauti ya kuanguka na kuporomoka. Yaani you crumble down mara moja. Ndio maana tunaambiwa katika vitabu vya unabii, walikuwepo manabii, walikuwepo wafalme, walikuwepo serikali, the governments, lakini sasa hazipo. Lakini wale waliomtegemea Bwana Yesu watadumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na waasi mchana wa siku ya leo, nawapa wosia kwamba ikiwa unafikiria kumcha Mungu nobokangi wiwitegerere kabiri. Tuko pamoja? Wanaomcha Mungu wao hawatatikisika, ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele na milele. Lakini wanaompuuzia Mwenyezi Mungu na kufanya mambo yanayowafurahisha katika maisha yao, katika hali zao za mienendo, hao watapotea na watazimika kama moto ghafla. Tuko pamoja? So ni ombi langu mchana siku ya leo, baada ya kugundua kwa nini Kristo alikuja, wewe nawe uchochee imani ndani yako ya kujifunza na kumfahamu Kristo, ili ajapo mara ya pili usije ukatahayarika. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Haleluya. Simama sasa tuimbe ule wimbo. Ule wimbo namba 155. Ule tulioimba wimbo wa makambi, naanza kuuzoea. Wimbo mwingine wa makambi ni 136, lakini naomba tuimbe wimbo namba 155, ndio tumezoea. Huo wimbo tukiuimba vizuri tutaomba ili Mungu atuwezeshe kuwa na nguvu za kiroho za kuweza kumudu imani yetu na kuelewa kwa nini Kristo alikuja. Njiani uniongoza
Yesu wangu Mwokozi, rehema atapunguza milele kiongozi. Nina raha Bwana, maana duniani daima nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa nina
Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi, Jehova ndilo jina lako. Mchana wa siku ya leo tunakushukuru sana Baba kwa namna ambavyo uliupenda ulimwengu huu, upendo wa upeo, ukamtoa Kristo akatufia katika msalaba, ili sisi tuliokuwa katika lindi la dhambi tukapata ukombozi, ili sisi ambao hatukuwa na matumaini tukapokea tumaini la uzima wa milele, ili sisi ambao hatukuwa tunajua tunakotoka na tunakokwenda, Baba, tukapata ufahamu wa yale yanayotusubiri katika maisha yetu ya halafu. Hivyo tukajitolea, tukaja mbele zako kutafuta uso wako Baba, ili tuweze kupata wokovu. Takasa sisi katika neno lako, tutakase kabisa Yehova, ili neno lako liweze kukaa katika nafsi ya kila mmoja wetu, tukufahamu wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli na Kristo uliyemtuma kutuletea uzima huu, ili katika maisha yetu yote yaliyosalia tuone upendo wako ulivyo mkuu, tuone mapenzi yako unavyotupenda Baba, tuakisi tabia yako. Tembea pamoja na kila mmoja wetu, tukubali katika unyonge wetu Baba, utuuishe, utupe nguvu za kiroho, tutafakari mausia yako siku zote za maisha yetu, ili mapenzi yako yatendeke katika maisha ya kila mmoja. Tunapoingia hata hasa katika kipindi hiki cha makambi, Jehova, leta burudani ya neno lako katika nafsi ya kila mmoja wetu. Utuepushie nira za mwovu shetani, bali utupe nguvu zako tuenende pamoja nazo, ili utubariki katika maisha yetu yaliyosalia. Jina lako lizidi kutukuzwa. Asante kwa sababu umetusikiza, na asante kwa sababu utatenda mapenzi yako katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen.
Amen.